Hiyo sura ya 20 tuendelee hapa kuanzia 35 mpaka 38 ili tusikizane.
Hakuna shida, hiyo tutasoma. Kwanza wacha tujue we Paulo wewe. Hawa watu walikuguswa walikuwa kina nani? Soma 11:25.
11:25 inaendelea ikisema,
Ehe. Nini? Akatoka.
kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa
Ndio. Asante. Endelea, endelea mwalimu wangu.
pamoja na kuwafundisha watu wengi
Na kanisa pamoja na kuwafundisha watu wengi.
na wanafunzi na wanafunzi na wanafunzi na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo
Ndio. Rudia tena. Nini? Wapi? Antiokia. Mpe. Mpe. Mpe brother. Brother James, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Paulo walikuwa Antiokia.
Naam.
Sikiza.
Naam.
Uwezi ukafanya mazoezi kwa uwanja wa vita brother.
Kweli.
Umeona?
Lakini unajua huyo anatumia Biblia na mimi Biblia.
Ngoja kwanza.
Na Biblia
Sasa subiri. Hii Biblia iko na makosa gani?
sasa ngoja. Hata afadhali uniambie nisome.
Brother, ngoja kwanza. Hii Biblia iko na makosa gani?
Hamna makosa.
Na hiyo yako, na hiyo yako.
Lakini hamna makosa.
Kwa sasa basi, ili tuwe angalia.
Naam.
Kijana, toka kwa pikipiki hapo brother. Ehe, haya. Ona sheria ya Yesu anatuambia, subiri brother.
Nakusikiza.
Sheria ya Yesu anatuambia ya mjadala kama huu. Mpe hiyo, mpe. Ehe.
9:14
6:24 Mathayo.
alafu 9:14 6:24 ni kitabu cha Mathayo inasema 6:24
Si ndio Mathayo. Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
6:24 inasema hivi mwalimu, kuna vumbi sana leo.
Na upepo.
Inasema hivi hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu, Mathayo, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Nini? Hakuna mtu. 6:24. Ehe. Ehe. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu.
Ehe. Ehe. Mpe. Uweze ukakuwa unatumikia Biblia mbili saa hizi na tuko kwa na moja basi. Zima hiyo yako ama ama hii yetu subiri.
Naam, ngoja.
Ama hii yetu tufunge tutumie hiyo yako, ama tutumie hiyo yako, ufunge hiyo yako tutumie hiyo yetu.
Pia
Unaonaje?
hata pia mnaweza tumia hii.
Kwa nini tusitumie hii?
Na nyinyi kwa nini tusitumie hii?
Haya, sawa. Ni bora ni ya Kiswahili sio?
Naam.
Asante sana. Haya mwalimu, funga hiyo yako. Haya. Songa hivi. James, keti hapo juu. Asante sana. Mimi nimekuambia wanafunzi wa Paulo walikuwa wanaitwa nani?
Niambia walikuwa wanaitwa Wakristo.
Asante sana. Ehe, uko na swali la kuuliza hapo?
Sasa
Mwalimu, kabla ya kuuliza swali utaniruhusu dakika moja ni japo dakika moja tu, just a minute.
Eh. Haya sawa. Muhimu sana. Muhimu sana. Muhimu sana. Wacha hiyo mic hapo.
Alafu Sheikh Abdurashid wa karibu. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, nawakaribisheni katika huu mkutano. Ni mkutano wa amani. This is a peace, this is an interfaith dialogue. Inahusiana na mambo ya amani na uwiano. Hatuingilii dini ya mtu wala hatususi mtu hapa. Feel free to ask any question about religion, lakini usitulize swali linalohusiana na masala ya siasa. Tuko ndani ya msimu wa siasa, tuko ndani ya msimu wa siasa, tuelekea kupiga kura. Tudumishe amani kabla, wakati na baada ya kura. Kura, uchaguzi utapita, sisi tutabaki tukiendelea kudumisha undugu wetu. Kwa hivyo tuwakaribisha katika mkutano wetu huu mzuri wa amani na uwiano. Na lengine, napenda upande huu tafadhalini, tusiwe tunapenda sana kusimama kwa ajili ya magari. Wale wasaidiwa kwa ajili ya magari na Garissa sasa kuna jamming sana, tuwe tukisonga upande huu wa ndani.
Alafu lingine, Sheikh Abdurashid, ningeliomba uje uzungumze na ndugu zetu kwa lugha ya nyumbani, kwa sababu pengine Kiswahili kinaweza kinatutatiza baadhi yetu. Tafadhali njoo uzungumze na Waislamu wenzako, tafadhali. Waweza zungumza tu ukiwa hapo hapo inshallah 9:14.
Ah.